Kipindi alikuwa akipata udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakigombania maji yake ya kupata udhu. Mathalan, akiosha uso watu wanaweka viganja vyao, hata akitema wanaweka viganja vyao, na ile maji wanayachukua, fayatamassahuna bihi, na wakijipaka yale maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaopata nayo udhu. Kwa hakika hii pia ni miongoni mwa mambo ambayo ni mahususi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu mwili wake ni wa baraka. Walikuwa wakifanya hivyo na inaruhusiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akastaajabu, akasema, kwa nini mnafanya hivi? Akasema, kwa sababu tunakupenda Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tunakupenda mno, na ndio kiumbe bora katika viumbe vyote. Kwa nini tusikunywe maji yako? Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ngoja niwaambie neno hili. Akasema, man sarrahu an yuhibbahu Allahu wa rasuluhu, yeyote anayetaka Allah na mtumewe wampende, au an yuhibba Allah wa rasuluhu, au aonyeshe kwamba yeye ana mapenzi ya dhati na mtume wa Allah na Allah mwenyewe, basi afanye haya matatu. Akasema jambo la kwanza, falyasduq idha hadatha, aseme kweli pindipo anapozungumza, ajitahidi kuwa mkweli katika maneno yake. Jambo la pili akasema, waliyuaddi amanatahu, na pia atekeleze amana yake, idha tumina, pindipo anapopewa amana ile. Jambo la tatu akasema, waliyuhsin jiwara man jawarahu, pia ajitahidi kutengeza ujirani mwema na jirani atakayeishi naye. Kama kweli mtu huyu anataka ampende Allah subhanahu wa ta'ala, fanya haya matatu. Haya mambo ya kuchukua maji yangu unapata udhu na kujipaka, sawa, ni sehemu katika mapenzi, lakini mapenzi ya kweli yapo hapa katika kutekeleza amana, katika kuongea ukweli, katika kuwa na muamala mzuri na majirani.